Majira ya saa 5. Tunaumaliza mwaka wetu wa 2024 ambao hatutapata nafasi ya kuona tena, lakini tuna sababu za msingi sana kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa namna ambavyo amekuwa pamoja na sisi toka Januari mpaka tumefika siku hii ya leo. Wako wengi ambao tulianza nao mwaka mzuri, lakini wanamaliza mwaka wakiwa wamelazwa hospitali. Wako wengi tulioanza mwaka na walikuwa na afya njema, lakini hatuko nao kwa sababu mbalimbali, ajali na magonjwa. Lakini sisi kwa neema yake tumefika tarehe 31. Hebu mpigie Yesu. Lakini sio tu kufika tarehe 31, 31 tunaumaliza mwaka tukiwa hekaluni mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka twende mbele za Bwana kwa shukrani. Tunataka tumshukuru Mungu wetu kwa namna ambavyo ametuwezesha, kwa namna ambavyo ametembea pamoja na sisi. Nitaeleza umuhimu wa kumshukuru Mungu. Nitaeleza sababu tatu zinazokusababisha kumshukuru Mungu ama zinazokusukuma kumshukuru Mungu. Umuhimu wa kumshukuru Mungu. Sababu ya kwanza, kwa nini tunataka tumshukuru Mungu kabla ya mambo mengine? Shukrani mbele za Mungu huongeza mahusiano yako mbele ya Mungu unayemshukuru. Shukrani mbele za Mungu huongeza mahusiano yako mbele ya Mungu unayemshukuru. Kwa mfano mwepesi tu ni kwamba mtu akikutendea jambo jema ukamshukuru, mahusiano yako na yeye yanaongezeka. Anakufurahia, anakupenda kwa sababu una moyo wa nini? Wa shukrani. Lakini usiposhukuru, anaweza akajiuliza, pamoja na kumfanyia moja mbili tatu, mbona huyu mtu hatambui hata alichokifanya? Sasa yako mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yetu, wewe ni shahidi. Hata kama kuna changamoto zilitokea, lakini bado mkono wa Mungu ulisimama kwenye maisha yako. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18, maandiko yanasomeka namna hii: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tunapoenda mbele za Bwana kwa namna ya kumshukuru Mungu, jinsi ambavyo tunaumaliza mwaka, hatumshukuru Mungu kwa sababu tu ya mema aliyotutendea. Hata katikati ya changamoto ambazo tumekutana nazo, neno la Mungu linatusisitiza na kutuelekeza ya kwamba tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini tumepoteza wenzetu, ndugu wenzetu, yamkini tumepata hasara, yamkini tumepata changamoto kadha wa kadha kwenye maisha yetu katika mwaka huu. Biblia inatusisitiza na kutuelekeza ya kwamba mshukuru Mungu kwa kila jambo. Haisemi kwa mema tu, inasema kwa kila jambo. Biblia inaposema kwa kila jambo, yanaweza yakatokea mabaya, yamkini yametokea mabaya katika mwaka huu. Hayo wakati mwingine Mshukuru Mungu kwa kila nini jambo, hata kama kuna mabaya yaliyotokea. Tunapomaliza mwaka tunaenda mbele za Bwana, tuambie Bwana asante. Haleluya! Hata kwa ile ajali asante. Pamoja na ajali kutokea, lakini napumua. Pamoja na mtoto wangu kupata changamoto hii, lakini anaishi. Pamoja na hili na hili na hili, nasema asante. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakishukuru kwa mema tu ama kwa mazuri tu. Kuna wakati mwingine Mungu huwa anaruhusu mabaya kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, akikusudia kufanya jambo hilo zuri zaidi. Haleluya. Ukisoma kitabu kile cha Samueli, Samueli wa pili, ile sura ya 12 mstari wa 18 hadi mstari ule wa 21. Samueli wa pili sura ya 12 na mstari wa 18 hadi wa 21. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye asitusikilize sauti zetu. Basi hatazidi kujisumbua tukimwambia kuwa mtoto wake amekufa. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Mstari wa 21. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Bwana atusaidie. Unaposoma maandiko haya, kuna kitu cha ajabu sana ambacho tunajifunza kwa Paulo, kwa Daudi. Daudi ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukajifunza kwake. Ukitaka kumjua Mungu na kutembea na Mungu, kuna watu ambao unatakiwa kujifunza kwao. Mmoja wapo ni Daudi. Daudi alipata mtoto, yule mtoto akaugua. Alipougua Daudi akafunga na kuomba, akaingia kwenye maombi ya siku 7 kumsihi Mungu amponye mtoto wake. Wakati anamaliza ile siku ya 7, mtoto akafa. Bwana asifiwe. Yaani amekaa kwenye maombi kuomba kwa ajili ya mtoto, alafu mtoto akafanyaje? Akafa. Fikiria uko kwenye maombi kwa ajili ya jambo fulani, wakati unaendelea kuomba, alafu ile jambo likaharibika. Umewahi kufanya kitu gani? Ni rahisi sana kumlaumu Mungu na kusema labda Mungu amekusahau au Mungu amekuacha. Lakini Daudi baada ya mtoto kufa na akatambua kwamba mtoto amekufa, maombi akaishia pale pale, akainuka, akaenda akaoga, akavaa mavazi, akaenda hekaluni, akaenda akamshukuru. Waliokuwa wanamzunguka waliona kama amechanganyikiwa, wanamuuliza unafanya jambo gani hili? Jamii itakuonaje? Jamii itakutazamaje? Sio swala jepesi kwamba mtoto amekufa, unainuka, badala ya kuomboleza unaenda kuoga na kupaka mafuta na kwenda hekaluni kumshukuru Mungu.
Mzee, tunaona kama kuna mahali hapako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi pale chini anasema kwamba huyu mtoto ameenda mahali ambapo hawezi kufanyaje, hawezi kurudi, bali sisi tutaenda huko aliko yeye. Ufahamu wake ulikuwa ni mkubwa. Maana yake kwamba Mungu aliruhusu jambo hilo litokee, japokuwa ilikuwa ni jambo la kuumiza, jambo la kuhuzunisha, jambo la kusikitisha, la kufiwa na mtoto. Hamna kitu kinachouma kama mzazi kupoteza mtoto. Lakini Daudi anamshukuru Mungu pamoja na matukio hayo ambayo yametendeka. Nachotaka nizungumze na wewe kitu gani? Yamkini katika mwaka wa 2024 kuna mambo ambayo ulimsihi Mungu na kumwomba Mungu, badala ya tengemae ndiyo yakaharibika zaidi. Sasa badala ya kumlaumu Mungu kusema Mungu ametuacha, unatakiwa kujifunza kurudi kwake na kumwambia Bwana, ni kweli nilikuomba, lakini umeruhusu jambo hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Daudi kumshukuru Mungu, nini kilitokea? Akampa tena mtoto ambaye ni Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alimpa mtoto mwingine? Na yule mtoto ndio akaja akawa mfalme. Tena Biblia inasema kwamba alikuwa na hekima na hajawahi kutokea mwenye hekima kama Sulemani. Maanake Mungu aliutazama moyo wa Daudi, moyo wenye shukrani ndani yake, pamoja na changamoto, pamoja na mapito magumu, pamoja na hali ambayo ilikuwa inatisha. Ndipo tunapata kujua kwamba kumbe shukrani mbele za Mungu huongeza mahusiano yako mbele ya Mungu unayemshukuru. Mungu akautazama moyo wa Daudi kwamba pamoja na kwamba nimemchukua mtoto, lakini bado huyu mtu anaendelea kunishukuru, haniachi. Kuna watu ambao wakikutana na changamoto kwenye maisha yao ama mapito magumu kwenye maisha yao, wanaweza akamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu tulipata neema ya kupata mwaliko wa South Korea, na nilipopata hiyo neema ya mwaliko, nilipokea mwaliko kwa kuchelewa. Aliyekuwa anasimamia safari hiyo akaniambia, sidhani kama utapokelewa. Nikapokelewa na wengine waliokuwa wamewahi kabla yangu wakanyima. Nikapata mwaliko. Nilipopata mwaliko kwenye benki yangu ya benki, kwenye akaunti yangu ya benki nilikuwa sina hela. Alafu nikasubmit document bila account, bila bank statement. Bank statement ni Kiingereza, kwa Kiswahili tunasema taarifa za kibenki. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopeleka wakachaguliwa wachache, wakachaguliwa watu wanne kwenda South Korea. Alafu watatu tukaitwa, ikiwa ni miongoni na mimi. Nilipoitwa nikaambiwa haujatupa bank statement, tunataka bank statement. Alafu nikawaambia kweli sina bank statement. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia sina bank statement. Wanafahamu watu wanaenda kwenye nchi, kwenye mataifa makubwa, au tunasema ulimwengu wa kwanza, lazima uwe na taarifa za kibenki kwamba ukienda kwenye hiyo nchi unaweza ukarudi, unaweza ukajikimu. Wanaangalia walau pesa isipungue milioni 30 kwenye akaunti. Cha ajabu, wiki iliyofuatia nikapigiwa simu, nikaambiwa njoo chukue visa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kuchukua visa, na bahati nzuri alikuwepo mchungaji. Tukaenda nikamwonyesha mchungaji, akaitazama, tukamshukuru Mungu. Tulipata dola 1200, tukapeleka dola 300, alafu siku zikawa zimeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Kupata visa hauna bank statement sio kitu chepesi. Kilichotokea mwaka huu wakanitumia tena mwaliko kwa ajili ya safari ya mwakani. Waliponitumia mwaliko nikawajibu. Waliponijibu nikachaguliwa. Ndio mtu wa kwanza kuchaguliwa. Alafu nikawekwa kwenye kitengo, leo nilikuwa naambiwa ni kiongozi wa maaskofu atakayeenda kule. Kwa hiyo kwenye ule msafara wa maaskofu, sio wachungaji, kwenye msafara wa maaskofu mimi ndio kiongozi wao. Nikawa ninacheka na John. Wapo akina Askofu Tobola wana makanisa zaidi ya 1000. Wako maaskofu ambao ukiutazama namna hii hata masa za watu hizo nazo unashangaa. Alafu tukawa tunazungumza na John tunasema hii ni neema, hii ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu cha ajabu, sio ni kitu cha ajabu, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya moyo wa shukrani. Unapokuwa na moyo wa shukrani, hata kama ulitarajia jambo fulani kwenye maisha yako, alafu kaenda mbele za Bwana kwa shukrani kwamba Mungu, niliomba jambo hili, kwa sababu nakumbuka tulikaa na mchungaji tulikuwa tunaomba, tuliomba sana kwa habari ya safari, tukabandika visa, tumepata Bwana, tuna kielelezo hiki hapa, visa tunayo, leta pesa. Alafu bado pesa zifanya hazikuja. Kwa hiyo pamoja na kwamba hakujibu kama tulivyoomba, tulirudi kwake kwa shukrani, tukamwambia Bwana, hata kupata visa tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jifunze kushukuru Mungu hata kama zinapotokea changamoto katikati ya vitu ambavyo ulivitarajia au ulivitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini mwezi wa pili nitaenda. Yamkini Mungu alikusudia mwaka huu ndo niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo mangapi ambayo umekwama katika mwaka huu? Ni mambo mangapi ambayo umekutana na changamoto katika mwaka huu? Je, umepata nafasi ya kumshukuru Mungu au umepata nafasi ya kulaumu? Kuna wakati unatarajia vitu fulani kwenye maisha yako, alafu vinageuka. Umewahi kupata nafasi unaomba kwa ajili ya mwenza wako abadilike, maybe abadilike labda kitabia au awe na uelekeo fulani, alafu unashangaa pamoja na kuomba ndio makofi yanaongezeka ndani, ndio ugomvi unaongezeka ndani. Umewahi kujiuliza? Kama ni sigara ndo anaanza alikuwa anavuta moja, anaanza kuvuta tatu, anaanza kuvuta nne. Yaani ukikaa kwenye maombi sasa unaenda kumwombea, ndio mabaya yanaongezeka. Mwambie Bwana, saidie mume wangu aache pombe. Unashangaa alikuwa anakunywa bia moja, anaanza kunywa bia mbili mpaka tatu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuombea biashara, unashangaa biashara ndio inazidi kuharibika kabisa. Ilipotokea namna hiyo, na unamwomba Mungu, upo katika Bwana. Sizungumzi ukiwa nje ya Bwana, nazungumza ukiwa pamoja na nani? Na Bwana. Unaomba jambo likae hivi, alafu alikai jinsi linavyotakiwa kukaa. Baada ya kutokea hivyo, ulifanyaje? Ulikata tamaa? Ulirudi? Tunajifunza kwa Daudi, amefunga siku ngapi? Siku 7. Anaomba kwa ajili ya mtoto, alafu mtoto Mungu anamtoa, alafu anainuka anaenda kuomba, anapaka na mafuta. Alikuwa amekaa kwenye majivu, amevaa nguo ya magunia, anaomboleza na kuomba Mungu amponye nani? Mtoto. Alafu anakufa mtoto, anainuka, anaenda kuoga, anapaka mafuta, anavaa nguo nzuri, anaenda hekaluni, anamshukuru, anarudi, anakaa mezani, anapewa chakula, anakula. Waliokuwa wanamzunguka waliona kama amechanganyikiwa, kwa sababu alijua kwamba kwa hali ile alitakiwa alie zaidi, lakini hakulia, akamshukuru. Yalipotokea mabaya ulifanya nini? Ukiwa katika hali ya kuombea jambo alafu mambo mabaya yakatokea, ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kufundisha kitu kigumu sana, kumshukuru Mungu katikati ya Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila nini? Kwa kila jambo. Usimshukuru kwa mema tu au mazuri tu, hata mabaya. Unapomshukuru katikati ya mabaya, unapomshukuru katikati ya changamoto, kinachotokea ni nini? Moyo wa Mungu unazidi kuamini kwamba huyu mtu hata katikati ya mabaya bado ananishukuru. Nilijua atanilaumu, nilijua ataniacha, lakini pamoja na haya anashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 30 na ule mstari wa 19. Yeremia 30 na mstari wa 19. Maandiko yanasomeka namna hii. Yeremia 30 na mstari wa 19. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Kwenye shukrani, vitu anavyovifanya Mungu ni pamoja na kukuzidisha. Unapomshukuru Mungu katikati ya mabaya ama katikati ya mema, anapotazama moyo wa shukrani, anakuzidisha, anakuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye shukrani kuna muongezeko, kwenye shukrani kuna kuzidishwa, kwenye shukrani Mungu anakutukuza, Mungu anakufanya, hakufanyi kuwa wachache, anakufanya kuwa wengi. Maana yake kwamba unazidi zaidi, lakini kuzidishwa kupo kwenye shukrani. Na ndio maana mchungaji akatoa maelekezo akasema tunaanza na shukrani. Kwa nini? Tumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo limetokea kwenye maisha yetu katika mwaka huu, iwe jema iwe zuri. Tulikuwa na mipango haikufanikiwa, tuende mbele za Bwana tumwambie, pamoja na kwamba tulipanga mipango hii haikufanikiwa, lakini tunasema asante. Ulishawahi kukaa kwenye maombi, unaomba juu ya jambo fulani, alafu unashangaa ndio mambo yanaharibika? Bwana asifiwe. Yaani unakaa kuombea jambo fulani, alafu mambo yanafanya yanaharibika. Waombaji wanaweza wakawa wananielewa ninachokizungumza. Wanataka watengeneze vitu, alafu vitu vinaharibika. Mungu huwa anauangalia moyo wako kwamba atakapoviharibu hivyo vitu utafanya nini. Sasa si ni kurudi kwake kwa shukrani, kwamba Bwana, pamoja na kwamba nimeomba, lakini nashukuru kwa ajili ya haya yaliyotokea. Sio kitu chepesi kushukuru katikati ya mabaya. Hivi unajua nashukuru huku machozi yanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Unashukuru huku machozi yanafanya nini? Yanatoka. Unaweza ukaniambia pastor au apostle, unazungumza nini? Unaweza ukamshukuru Mungu umefiwa. Unaweza ukamshukuru Mungu mambo yameharibika. Na unaniambia nimshukuru Mungu, nilikuwa naomba kwa ajili ya mume wangu aache ukorofi, nimerudi kwake na umetandika makofi. Unaniambia nishukuru. Mbona sikuelewi? Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, shukrani iliyoambatanishwa na moyo wa kushukuru. Unajua kuna kushukuru pasipo moyo, kuna kushukuru kwa moyo. Na bado nizungumze sentensi vizuri. Sio kila mtu anayesema asante ama anakushukuru toka ndani ya moyo. Sawa sawa. Kuna mwingine anaweza akawa anakushukuru mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Au nizungumze. Sio kila anayekwambia anakupenda anakupenda. Anaweza akawa anakuambia anakupenda mdomoni, lakini moyoni yuko mbali nawe. Sio kila anayesema asante anamaanisha. Saa Wa kushukuru imeambatanishwa na upako wa kukuvusha kwenye vita. Imeambatanishwa na upako wa kukuvusha kwenye vita. Shukrani inayoambatana na moyo wa kufanyaje? Moyo wa kushukuru. Inaachilia upako wa kukuvusha kwenye vita. Unaweza kuwa unapita kwenye vita fulani na kwenye changamoto fulani ama hali fulani nzito. Unapomshukuru Mungu, unapoachilia sadaka ya shukrani au unapoachilia maneno ya shukrani, hayatoki tu kwenye kinywa, lakini yanatoka ndani ya moyo. Kwa sababu unapomshukuru Mungu hakuangalii mdomoni. Mungu huwa anaangalia moyo. Anapotazama moyo, umemaanisha kwenye kile unachokifanya, unaachilia upako wa kukuvusha kwenye vita. Ile shukrani ambayo aliachilia Daudi mbele za Bwana kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo, na ndio maana baada ya kufa alafu akaenda kuoga, akapaka mafuta, akavaa nguo nzuri, akaenda akarudi, akamshukuru, akarudi akakaa mezani, hakuzima. Angalia kilichotokea. Mungu akaachilia upako juu yake. Ule upako ukasababisha kupatikana kwa mtoto alikuwa anaitwa Sulemani mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia hamna mtu mwenye hekima kama Sulemani. Mtu anaoa wanawake 700 na mazuria 300. Alafu anakaa kwa kutulia. Wakati wengine mke mmoja tu anakupasua kichwa. Mmoja tu anakupasua kichwa. Wanawake 1000 wamekaa kwa kufanyaje? Kwa kutulia. Hiyo ni hekima ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule mama alikuwa na hekima ya ajabu sana. Haleluya. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu kutoka ndani ya moyo wako, kuna upako unaachiliwa. Na ndio maana lazima ujifunze kutoka ndani na kufundisha moyo wako namna ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Pointi ya tatu na ya mwisho, alafu tuingie tumshukuru. Shukrani inaimarisha imani yako kwa Mungu. Shukrani inaimarisha imani yako kwa Mungu. Unapopata nafasi ya kumshukuru Mungu, imani yako kwa Mungu inafanyaje? Inaimarika.